Makweba mwenye nyumba ana sheria zake.
We vipi?
Salama vipi?
Salama tu. Vipi? Yaani uondoke siku mbili kwenye nyumba yangu, umtume ile kijana lako si kijakazi yule, akuletee vinguo mkimbie. Leo unakuja hapa matasheti makubwa, unajitanua mikono, miguu. Angalia.
Umekunywa chai?
Sijanywa.
Usiongee sana. Simu yako inapokea hela?
Napokea hela. Si unajua mitandao sasa hivi tunashia mambo.
Usinichekeshe sana basi kama shangingi la Kihindi. Andika namba chapo, usongezane sana.
Hii hapa.
Ndio wenyewe?
Yenyewe hiyo.
Sasa andika 08.
Mambo mengi sasa hivi kichwani.
Unapaga vibaya mzee ukishaona hela.
Hamna, si unajua tena.
Eh. Hapo natuma hela kodi. Jina ndo Makweba Kinugule.
Lakini sasa sio mpaka useme hilo Kinugule Kinugule. Jina langu mimi Alfred Makweba, hilo Kinugule waachie wao kwa majina yao.
Nakutumia 400,000.
Ngoja. Wala.
Nimekutumia 400,000 hapo. 200,000 ya kodi yako ya miezi mitatu. 50,000 ya umeme. Hiyo 20,000 iliyobakia hiyo utakunywa soda.
J4 hilo. We, maskini akipata. Analia pwa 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 nyuma tu. Pwa pwa. Kweli mganga Mungu. Miti shamba imani. Leo langu. Kibosi. 400,000. Na hapa ninapokuambia hapa. Huko hata nikoma. Simpe la ulinzi wala simpe la chochote. Kudadeki.
Anazitaka maisha yangu, anayataka hayo nilivyozichuma na meza.
Habari yako kaka, samahani namuulizia mtaalamu wa kibete, sijui nimemkuta.
Usiogope binti, upo mahali salama. Matatizo yako nayajua. Najua kilichokuleta hapa ni mapenzi na tamaa ya mali, si ndio?
Ndiyo mtaalamu, naomba unisaidie.
Najua unampenda mwanaume ambaye ni mwanaume wa rafiki yako.
Ndiyo mkuu, naomba unisaidie.
Sijali, umefika, nitakusaidia.
Halima,
Abe.
hivi unajua tangu siku umenikubalia jibu langu mpaka sasa, kadri ninavyokuambia uje nyumbani kwangu, uje kupaona, wewe unanipa vipengele, unaniambia mara upo busy, mara hivi na hivi. Unajua, isitoshe unanichanganya mamangu.
J4, hata kama nimekubalia, sio rahisi rahisi kama unavyonifikiria. Nakuwa na mambo mengi ya kufanya, kwa hata muda nashindwa, hata kuonana na wewe nashindwa.
Naelewa mamangu, naelewa mamangu, japo hata siku moja tu uje unitembelee, upajue tu, upaone, utie baraka zako. Hivi kwa mfano siku ukasikia mimi nimekufa, eh? Utapajuaje nyumbani?
Tenga japo hata siku moja tu, hata nusu siku tu uje upaone.
Unataka tumfanye nini?
Nataka yule mwanaume anipende mimi peke yangu na asimpende mkewe.
Sawa sawa, hiyo kazi ni nyepesi sana kwangu. Nitakupa nguvu utakayofanya umfanye chochote unachokitaka.
Sawa mtaalamu, naomba unisaidie.
Kwani sasa hivi unaelekea wapi mamangu?
Naelekea hapo gengeni.
Sasa si umeona njia ya kuelekea gengeni ndio njia ya kwenda huko huko nyumbani. Basi unaweza tukaongozana wote kwa pamoja ukaenda ukapaona pale.
Sawa, lakini sitaki kuchelewa.
Usijali, maisha.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu.
Usiogope, kunywa hii dawa. Usiogope, hiyo ni dawa ya kawaida sana. Nisikize kwa makini, hiyo dawa ina nguvu sana, itakufanya ufanye chochote kwenye ile familia,
Kwa hiyo mtaalamu, una uhakika yule mwanaume atanipenda mimi?
ila kwa sharti moja.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali.
Karibu. Wa Silas.
Hai nilivyotafuta mali zangu.
Wa Beach Boy.
Naam.
Vipi unalala sana? Wa. Muona mwanangu? Vipi kaka?
Safi.
Kama kaka.
Kama kawaida.
Mbona dua sana vipi? Nakuja kuna shemeji yako sawa? Dakika moja aje hapa angalie mtaani. Alafu anaondoka zake. Wewe si upo hapo nje? Nakucheki, si unajua?
Sawa, hamna shida.
Yes, unajua. Mimi nitakucheki. Wewe ni wait hapo. Amekuja kupaona dakika mbili tatu anaondoka zake.
Sawa, hamna shida.
Au vipi? Mazingira tayari lakini? Ya msosi.
Fresh, fresh.
Hapo. Karibu sana. Shida nini tena?
Rafiki yako kanitongoza.
Kakutongoza?
Ndiyo.
Nisikize vizuri, utakapokutana na huyo mwanaume msogelee karibu, mpulize usoni, atakupenda.
Kweli mkuu?
Ndiyo, itakusaidia.
Sawa mtaalamu.
Kabla hujaondoka, fanya kwanza majaribio.
Wasila si njoo, njoo, njoo. Njoo mwanangu.
Kwani shida gani? Kuna nini?
Kwa ndugu yangu mwanangu, mimi nakustiri ndani humu. Oh, nakusaidia kwa kila kitu ndugu yangu, afu unakuja kumtongoza shemeji yako au vipi? Kama mwanangu unashangaa nini shemeji yako mwanangu, mimi nakustiri ndani mwanangu, nakustendia mazingira na kwa nachakalika lodi ujue mwanangu.
Nisikilize rafiki yangu. Nisikilize na
Sina cha kukusikiliza ndugu yangu, naomba nini mwanangu, mimi nakustiri kila kitu mazingira nakustendia naenda kuchakalika mwanangu, wewe unalala tu ndani kama demu. Afu dakika ya mwisho manzi yangu unakuja unaitongoza.
Okay, nisikilize basi rafiki yangu. Ndio maana nakuomba kwamba naomba unisikilize.
Baridi lopoka.
Sio kwamba nilopoge, nisikilize rafiki yangu nikwambie yangu. Ni kweli hapa mimi nilimtongoza. Naona, lakini ilikuwa ni kule hakunipa jibu langu. Naona. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe natoka hapa hivi namuona hapa hivi nimeshangaa. Lakini nilikuwa sijui. I'm so sorry my friend.
Hujui nini mwanangu? Hujui nini kaka?
Mambo ya ujana haya sijui.
Kwa mambo ya ujana hadi kwa mashemeji zako au vipi?
Umeniamini sasa?
Nimekuamini mkuu. Mtaalam, sasa hivi ni mambo ya kidigitali. Je, simu yako inapokea muamala wowote nikutumie?
Ndio inapokea.
Nitajie basi namba yako.
07 12 72 96 41.
Sawa, nakutumia chap chap.
Sawa sawa.
Nadhani utakuwa umeiona sasa hivi.
Hiyo imefika, imefika.
Asante sana kwa kunisaidia. Nimemwona mtaalamu na kanitatulia matatizo yangu.
Unajua nimefight vipi mpaka kuja kumpata mwanangu? Nimeasu mwanangu, zimenitoka hela kaka. Mimi nimepigika mwanangu rodi huko. Afu wa mamkali.
Kwa hiyo wewe umenitoa huko umeleta hapa kwa rafiki yako. Mnataka kunifanya nini? Kwa hiyo wewe umenitoa huko umeleta hapa kwa rafiki yako. Mnataka kunifanya nini?
Unaona sasa ndugu yangu? Unaona mimi ninavyofikiriwa sasa? Naanza kufikiria. Amna, umesikia mke wangu? Yaani sijui nikwambiaje, mimi huyu ni rafiki yangu sawa? Na isitoshe mimi sielewi chochote yani kinachoendelea. Mimi na mimi sijui kama mnafahamiana kabisa.
Sawa. Sasa nisikilizeni kwa makini. Tena mtege masikio yenu vizuri tu. Mkiona hii sura hii, fanyeni kama mjawahi kuiona. Si mnanielewa vizuri? Msinikodolee macho kama vile mmeona chizi hapa amevua nguo. Fanyeni kama mjawahi kuniona. Washenzi wakubwa nyinyi.
Amna Halima.
Niache.
Oa Silax mwanangu hapa kwangu mimi yani sikutaki mwanangu. Ushaona? Ushaniharibia kaka. Oa.
Mimi utanilaumu vipi?
Chukua vitu vyako mwanangu chapo. Chukua vitu vyako ndani. Oa sikutaki kabisa, toka mwanangu, ushaniharibia.
Mkuu, kale kadani nimekapenda. Kwa hiyo tufanye sasa ili niweze kumpata.
Acha ujinga. Unaendelea sana upwiru kuliko kazi.
Ila mkuu, mimi upwiru nisaidie, kwa hiyo nipate yule. Ili yani nimekapenda kazuri sana. Nisaidie mimi upwiru.
Kwa makini watakushenyenta. Sasa sikiliza. Kale kadada nimekapa nguvu. Nguvu yake ni ndogo kuliko ya kwako. Sasa cha kufanya nenda mwenyewe. Kikikulamba huko usinitaje.
Sawa mkuu. Nimekuelewa. Ila nimekapenda ka.
Unajua mwenyewe.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha.
Halima, cha kwanza naomba kwanza unisamehe kwa yale yaliyotokea pale. Alafu cha pili, mimi yule tu ni rafiki yangu, aliniomba hifadhi ya siku mbili tatu, alikuwa na makazi maalum. Sasa mamangu, so usinifikirie mimi vibaya.
Hivi utaniambia kitu gani ambacho nitakuelewa? Au utaniambia nini ambacho yani naweza nikakuelewa wewe?
Najua huwezi kunielewa kwa sasa, ila huo ni ukweli wangu na siwezi kukufanyia kitendo kibaya mamangu. Naomba unielewe.
Hivi wanaume wawili mnakaa chumba kimoja, jamii inawafikiria nini?
Naelewa, ila si changamoto tu za kimaisha tukafeli kidogo.
Sasa ngwambie kitu kimoja. Sasa hivi sipo sawa. Kwanza nimetumwa gengeni, nimeshachelewa. Kwa nitafute muda mwingine.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu, Hata na yeye anazitaka maisha yangu, anayataka hayo nilivyozichuma na meza bila kutafuna.
J4, J4 anawaza mapenzi. J4, J4 hawazi kufanya kazi. Halima we, Halima unamtesa kijana. Halima we, Halima mbona unamtesa kijana? J4 mapenzi yanamuendesha, anapata tabu anaweweseka. J4 Halima we, Halima mbona unamtesa kijana? Halima we, Halima mbona mtesa kijana?
Kumbe kazi ni nyepesi. Sasa watakiona cha mtema kuni na watajua mtema kuni aliona nini mpaka akaamua kutema hiyo kuni. Wameingia kwenye mtumbwi wa vibwengo, wamevamia meli ya Wagiriki. Kitawalamba, watajuta kunileta humu ndani. Kazi yangu nyepesi sasa.
Najua jinsi unavyojisikia na najua pia umenikasirikia, lakini nakuomba sana rafiki yangu unisikilize hiki nitakachokizungumza, sababu kwenye hii dunia mitihani ipo, na mimi na wewe tumetoka mbali sana. Urafiki wetu haujaanzia hapa, toka tukiwa kijijini kwetu kule tumehaso pamoja, tumecheza pamoja, tumefanya vitu vingi sana pamoja. Changamoto hii iliyotokea, naomba tu niwie radhi, sababu sikupenda hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Kwa rafiki yangu, nachokuomba tu nisamehe, turudi kama zamani, tufurahi pamoja, tusaidizane pamoja. Nakuomba sana rafiki yangu.
J4, J4 anawaza mapenzi. J4, J4 hawazi kufanya kazi. Halima we, Halima unamtesa kijana. Halima we, Halima mbona unamtesa kijana?
Nilipotoka ni mbali, Ninapokwenda pia ni mbali. Haini.
Yaani shangazi, nina furaha isiyoelezeka. Yaani sijui nikwambie nini.
Furaha gani tena mwanangu?
Sikuhusiana na ile issue kule uliponielekeza kwa mganga nimeenda. Yaani kwanza nimefika kwa mganga. Eti mganga kaanza kuniambia shida zangu zote. Mara sijui kajuaje kwamba mimi namtaka huyu mwanaume. Mara nazitaka hizi mali zote zilizokuwepo humu ndani. Yaani mpaka nilifurahi. Na isitoshe kanipa mpaka nguvu ambazo hizo nguvu hakuna yoyote atakayeniweza kwenye hii nyumba.
Mimi nilikwambia mimi, yaani wataalamu wote wa mji huu mimi nawafahamu. Na ndio maana nilikuweza uende kule na nilijua tu lazima utafanikiwa. Na lazima mwanangu tu atakuoa.
Yaani naona hii ngoma inatiki shangazi.
Yaani huo ndo nani plan, mpango wa plan B nilokuambia. Yaani sasa hivi mwanangu lazima tu atakuoa.
Yaani lazima.
Hongera sana mwanangu.
Asante mama.
Lakini mimi nilikwambia, yaani ukienda kule lazima utafanikiwa.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hayui nilivyotafuta.
Ehe, muda ule alikuwa wa kwanza nani? Alikuwa kwanza Ah, tunaanza na wewe.
Huyu. Huyu.
Sawa. Naanza na wewe. Kwa hiyo mchezo unaanzia wewe, unaenda kwako, si ndio? Kwako, kwangu, kwangu, kwako. Sawa. Kesi imeisha. Hiyo. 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 Haya. Haya, unaanza.
Kwangu.
Kadi.
Kadi? Mke wangu.
Ngoja.
Yaani jitahidi asishinde huyu tena. Ha? Mke wangu, wewe unazo ngapi huko?
Nazo mbili. Wewe?
Nimalize.
Na mimi nazo mbili.
Nimemaliza. Wow.
Wow, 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 wow,
Nimeshinda.
Wewe. Sasa nini? Si nilikuwa na furaha. Mazoea gani haya?
Nimeshinda.
Jenifa, mazoea gani hayo ya kumkumbatia mume wangu?
Sasa dada, si nimeshikwa na furaha.
Furaha gani? Hapo tunacheza mpira hapa.
Sasa dada, si kitu tu cha kawaida tu. Basi nisamee dada.
Na mchezo sitaki. Chezeni wenyewe huko.
Sasa mke wangu, mbona unaondoka? Wewe unakuwa mbona unakuwa mjinga mjinga na wewe? Unaangalia.
Shemeji, kama yeye hachezi basi tucheze mimi na wewe.
Acha ujinga. Yaani wakati tumemuuzi mwenzio afu tuendelee kucheza.
Atajijua yeye.
Ah, nenda kamuombe msamaha.
Ah, lakini
Nenda kamuombe msamaha.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hayui nilivyo.
Shangazi. Yaani wewe unafurahia kabisa kinachoendelea.
Jamani, si mbona nacheza karata hapa? Kwani kuna ubaya gani? Yule kashinda binti akawa amefurahia, furaha imemzidia kukumbatia, kuna ubaya mwanangu?
Kwa hiyo unafurahia mimi binti kunikumbatia mbele ya mke wangu?
Sasa na mpira tunani sasa tuna mpira wanaocheza Simba na Yanga, watu wanashangilia, wengine mpaka wanakumbatiana, wengine mpaka wanafanya nini? Kuna mambo jambo la kawaida tu mwanangu.
Kumbe nayo ni wale wale.
Anapole sana mama, kabuka sio yeye, ni uchawi kuto.
Oya, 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 bosi huyo. Oya. Bosi huyo.
Bosi yuko wapi?
Cosmas, umekuja kufanya kazi, umekuja kulala?
Nimekuja kufanya kazi bosi.
Kwa nini umelala muda huu?
Nilikuwa nimepitiwa tu kidogo, yani nilikuwa nasikia ka usingizi usingizi kidogo yani.
Usingizi asubuhi hii? Wenzao wanafanya kazi, wewe umelala?
Nilikuwa nimepitiwa tu kidogo, yani nilikuwa nasikia ka usingizi usingizi kidogo yani.
Sasa sikiliza. Kama hutaki kufanya kazi, bora uondoke. Au kama umekuja kufanya kazi, naomba ufanye kazi. Wengine wanafanya kazi, wewe umelala. Bosi ananisubiri. Hii kazi inabidi nimkabidhi. Namkabidhi lini? Wewe unakuja unalala kazini hapa. Alafu unaniambia umepitiwa na usingizi. Asubuhi umepitiwa na usingizi. Kwako hujalala. Sikiliza. Mimi sitaki uvivu kazini kwangu. Mimi nasumbuliwa na bosi.
Bosi huyo ndo alivyo. Kila siku akija hapa, anafanya kazi kidogo analala. Kazi kidogo analala. Kwa vile leo umemuona mwenyewe hapa jinsi anapolala, sawa. Ni bora leo ukikutana naye umwambie makavu kwamba kama kaja kufanya kazi afanye kazi. Kama usifanya kazi aseme.
Wewe nawe acha umbea bwana.
Dada, naomba unisamehe kwa kile kilichojitokeza siku ya leo pale sebuleni. Sikudhamiria kufanya vile, ilitokea tu ni bahati mbaya. Ni bahati mbaya tu, si unajua furaha tena imenizidi.
Hivi unachokiongea unajisikia kweli unachokiongea? Ulipitiwa kitu gani? Ina maana ni kitu ambacho mlikuwa mmezoea mnafanya, sasa leo mmepitiwa ambapo mimi nikiwepo, si ndio? Itokea bahati mbaya. Hiyo bahati mbaya itokea imshike mume wangu. Tulikuwa tumekaa pale wangapi? Si tulikuwa wanne pale. Mimi, wewe, mume wangu na shangazi. Kwa nini usimkumbatie hata shangazi au ukanikumbatia mimi mwenyewe? Uende umkumbatie mume wangu. Kweli?
Ndio maana nakwambia dada, naomba unisamehe.
Yaani najaribu kufuatilia wewe na mume wangu kitu gani ambacho kinaendelea. Nashindwa hata kuelewa. Alafu unaenda kumkumbatia mume wangu, shangazi anapiga makofi anasema wapenda nao. Nini kinaendelea kati wewe na mume wangu?
Kumbe unajua yote alafu nakaa kimya.
Sikiliza bosi. Mimi siwezi eti mimi kuja huku juu kuja kuchini kule ofisini kuja kuambia tu kwamba fulani hafanyi kazi. Huo utakuwa ni ugombanishi. Kwa vile wewe mwenyewe hapo umemuona amelala na akiwa kazini, sawa. Sasa umuulize kama ni mnywaji sawa, kama ni mlinzi korokoroni akwambie ili achague kulinda na kuja kufanya kazi.
Sikiliza wewe, nakupa onyo la mwisho. Naomba ufanye kazi. Kama hutaki kufanya kazi, bora uondoke mapema.
Nimekuelewa bosi. Wewe niendelee na kazi bosi. Samahani.
Jenifa, najuta sana kuleta ndani kwangu. Laiti ningemsikiliza rafiki yangu alichokuwa akiniambia, haya yote yasingetokea. Najuta kwa nini nimekuleta ndani kwangu.
Dada nisamehe, ilitokea tu bahati mbaya, sikudhamiria mimi kufanya vile na haitajitokeza tena.
Sasa iwe mwanzo na mwisho, sitaki tena irudie, na endapo ikirudia utaniona mimi mbaya. Usinikwaze, nichezee kote, ila sio kwa mume wangu. Sio, unanielewa?
Nimekuelewa dada.
Endelea na kazi yako.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu.
Hapo hakikisha unafunga hapa vizuri, ufunge na hii hapa, hizi zote zifunge vizuri, sawa?
Sawa bosi, sawa bosi.
Hii kazi inahitaji iishe leo leo. Tunaona fundi umeme wanamaliza leo leo, kwa hiyo inabidi tumwage zege.
Bosi usijali yani.
Sawa.
Hapa kazi kazi kazi.
Mambo ya kulalala achana nayo.
Hapa kazi.
Wewe tunakuja kutafuta pesa. Sasa hapa tayari hakikisha unafunga sehemu zote, sawa?
Sijali bosi.
Hebu ngoja, naona bosi ananipigia simu. Ngoja kidogo. Bosi.
Nipo kazini, kazi inaenda vizuri. Nipo na wafanyakazi hapa. Bosi, unanijua, usijali, usijali. Si unajua mimi muda wote kazi kazi. Hakuna kulala kazini hapa. Haya, nakuja mara moja. Sawa bosi. Unasikia? Nimeitwa na bosi mara moja ofisini nakuja.
Na ah, sawa sawa.
Nimeitwa bosi na bosi ofisini.
Ah, usijali bosi.
Kwa hakikisha unafanya kazi vizuri, sawa?
Usijali bosi, usijali. Nanda huko. Najifanya mnasimamia. Nyinyi mnapata hela nyingi, sisi tunapata kidogo. Kazi inakuwa ngumu, tunachoka. Ah, nenda huko. Ah, I say, eh. Ngoja kwanza. Ah, kwanza nitulie kwanza. Ah, kazi zenyewe ngumu, hela tunapata kidogo, ndo hivyo. Ah, itabidi kwanza tuwe tunafanya kazi kidogo, afu akupumzika sana. Ah, nimechoka sana, ngoja kwanza nilale kidogo. Akija nitajua tutafanya naye, tutajuana naye. Ngoja kwanza nipumzishe akili yangu kwanza.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu. Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu, anayataka hayo nilivyozichuma na meza bila kutafuna. Mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo,
Ah, mke wangu, mbona umezima TV?
Jamani mume wangu, nimezima TV saa ngapi wakati remote hii hapa?
Ah, sio TV imezima.
Ah, kama sijazima TV. Remote si hapa jamani.
Sawa, remote si unayo wewe hapo.
Mume wangu, mimi makelele sitaki. Shika na wewe uangalie.
Sasa tunakaa hapa vizuri tunaangalia TV, wewe unazima.
Jamani mume wangu, sijazima TV, na wewe angalia.
Sasa nawasha.
Washa.
Sio hapo imewaka.
Kaa na remote hapo.
Ah, tuone sasa hivi nani atazima. Remote hii hapa, weka hapa.
Weka.
Nini hapa?
Nimekufuata wewe.
Umepajuaje hapa?
Nilichukua unyayo wako. Ndio maana nimekuja hapa.
We naye, hebu ondoka bwana. Na mambo yangu bado nataka niweke sawa. Nitakuja huko tutaongea vizuri.
Sawa.
Tutaongea vizuri.
Ah. Mbona sielewi jamani?
Na yeye na wewe umeona? Na wewe umezima sasa.
Au hii TV imeanza kuwa mbovu?
Ulipokuwa unasema mimi nimezima TV.
Kwa nini kinaendelea hapa ndani? Mbona sielewi?
Mauzauza ashaanza humu ndani.
Mauzauza? Mauzauza gani wakati TV ilikuwa nzima kabisa tulikuwa tunaangalia tangu asubuhi?
Shangazi, mauzauza gani tena?
Mimi sijui.
Mimi na mashaka hii TV inaweza kuwa mbovu. Lakini TV bado ni mpya. Hapa kuna kitu hakipo sawa. Itabidi tukifanyie kazi.
Hebu kamuita fundi tuone.
Ah, tutampigia simu. Sasa hivi nimechoka, acha nipumzike kwanza.
Aya, kapumzike maana umechoka.
He? Wewe bado upo tu?
Nakufuata wewe.
Si uondoke nawe, nitakuja huko tuyamalize.
Sawa. Ya mimi nitaenda. Ila ninachokwambia mimi bado nakufuatilia sana kwa sababu nakupenda.
We nawe, si uondoke tu. Mambo yangu yenyewe yananishinda na unakuja kuniletea matatizo kwenye hii nyumba.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu, anayataka hayo nilivyozichuma na meza bila.
Nakusikiliza, umeniitia nini? Muda
45. Mbona kila siku nikwambia unielewi?
Sitaki kuelewa nini.
Kwani usichoelewa ni nini?
Hebu funguka.
45. Kila siku nakwambia nakupenda, eh? Nakuelewa, yani wewe ulivyo, yani umekaa kinyamwezi yani. Eh?
Yaani umenitoa ulikonitoa huko nikafikiri unaniambia kitu cha maana, kumbe unaniambia ujinga huo.
Unajua nini? 45 mimi nakuelewa sana. Yaani hizo pigo zako nini? Yaani kiufupi nakupenda sana.
Sasa sikiza nikwambie. Wewe sio kuwa na mimi. Halafu sitoshe, wewe sio vitu vyangu.
Basi naomba unielewe. Mimi nakupenda sana.
Mume wangu. Mume wangu, kuna kitu nataka nikakuoneshe.
Mke wangu, si nimetoka kwa sasa hivi tu muda si mrefu tumeongea.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Lakini mke wangu, yaani sasa hivi nimetoka huko sasa hivi. Tena muda huu tena wanaita tena.
Bwana twende uone kuna kitu cha muhimu mume wangu.
Hivi kwa mfano watu wakituona wanatuchukuliaje? Yaani kati yangu na wewe watajua mwanamke ni nani au mwanaume ni nani? Wote tunaonekana wanaume.
Usisikilize maneno ya watu wanasemaje, eh? Sikiliza moyo wangu mimi unataka nini? Watu wataongea mwisho watachoka. 45, naomba unielewe, mimi nakupenda sana.
Sasa sikiliza. Kama huna kitu cha kuniambia, naomba uniruhusu niondoke.
Umenikazia au sio?
Sio nimekukazia.
Tutakutana mwanangu.
Wewe vipi?
Haina noma.
Wewe unanichukuliaje?
Sawa, poa mwanangu, tutakutana.
Wewe vipi?
Poa. Tutakutana.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta.
Ana, naona humu ndani mambo hata siyaelewi.
Mambo gani shangazi?
Mara taa inazima, mara TV inazima, mara kama sio tumekaa hapa mimi we na mme wako, mara taa zinazimika, mara TV inazimika. Ukienda kulala kitandani, mara unabinuliwa kwenye kitanda. Ukisema utoke usiku ukakojoe, unakutana na watu wamevaa nguo nyeusi na nyekundu. Mimi sielewi jamani.
Sasa shangazi, kusema kwamba unaenda chooni unakutana na watu ajabu, mbona mimi sijawahi kuona? Mimi kitu ambacho niliona ni siku yetu tulikuwa tumekaa hapa sebuleni tunaangalia TV. Na TV inazima, inawaka. Inazima, inawaka. Vingine sijawahi kuona.
Yaani mimi hata sielewi. Yaani nahisi wewe unahusika.
Jennifer.
Hivi ni macho yangu au wewe?
Jennifer ni wewe?
Za siku nyingi. Wow, sijakuona siku nyingi. Wewe.
Vipi? Jennifer, za siku nyingi.
He, nina muda mrefu sijakuona. Kumbe unakaa mitaa hii?
Hapana, mimi nipo Kariakoo. Jennifer, sasa hivi nipo mjini. Nasimamia ghorofa Kariakoo.
Acha bwana wewe. Naona umependeza, umeshine.
Yaani kama unavyoona nimependeza sasa hivi maisha sio mabaya. Mbona uko hivyo?
Shangazi, mimi nahusika. Nahusika kivipi?
Mambo yanaendelea humu ndani yote, nahisi wewe unahusika.
Shangazi, mimi najua umenitoa chumbani. Unaniita hapo na mazungumzo na mimi. Najua labda unakuja tushauriane, maisha yanaendaje au biashara yako inaendaje shangazi. Unaniita hapa kuja kukaa hapa kunaambia mambo.
Sikiliza Ana, wewe ni mtoto mdogo sana. Huwezi kunishauri chochote au kuniambia chochote. Ana, wewe ni mchawi.
Nimekumisi, sijakuona muda mrefu tangu kipindi kile umetoka kule kijijini, umeniacha peke yangu.
Sasa sikiliza. Twende kwanza tuongee kidogo.
Muda huu?
Tuongee kidogo tu.
Sawa.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni.
Shangazi, unavyoona na unavyohisi mimi ni mchawi wa humu ndani?
Ndiyo.
Ushahidi wako uko wapi? Labda uliniona sehemu.
Mimi sikuelewi. Najua ujumbe wangu umefika. Mambo mengine hayo utajiongeza mwenyewe.
Hivyo ndo ilivyokuwa.
Jennifer, unatoka kijijini kuja kufanya kazi za ndani kweli?
Sasa Eliki na wewe, ongeza ningefanya kazi gani huko mjini? Ningekaa kule kijijini ningebaki kufyatua matofali na kazi zilizokuwepo kule zilivyo ngumu vile. Kwanza ningetoboa kule.
Ila bado uko vizuri. Yaani bado uzuri upo pale pale.
Kweli.
Unajua Jennifer, mimi nakupenda sana. Yaani kama unavyojua tangu zamani.
Hivi mwanangu, mambo yote yanayoendelea humu ndani unajua?
Ni kweli shangazi, humu ndani kuna mauzauza mengi sana. Kitu ambacho kinanishangaza, nashindwa kuelewa ya mambo yanatokana na nini. Mpaka sasa hivi sielewi kabisa.
Hivi ina maana na ukubwa wako wote huelewi chochote? Eh?
Shangazi, yaani mimi naweza kaa ni mtu mzima, mtu mzima ovyo. Naweza kaa kama mwili wa tembo, akili ya sisimizi. Sijui chochote kinachoendelea humu ndani. Lakini kwa sababu ya shangazi yangu unaweza kuwa unajua mambo mengi. Labda una idea yoyote.
Mwanangu, sababu kubwa kwenye hii nyumba yako, mke wako ni mchawi.
Ah, shangazi, mbona unaongea maneno makali kama hivyo?
Ndiyo, anataka kuniloga mimi shangazi yako na Jennifer ili tuondoke humu ndani muishi.
Wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu.
Ya kweli haya Eliki?
Sasa mimi nakutania.
Mimi hata siaminigi, ila sawa tu, tutajua tu.
Au umesahau vijijini tulivyokuwa tuna nani tunapenda? Au umesahau?
Nakumbuka vizuri.
Sasa fanya kitu kimoja. Tungeongozana moja kwa moja ukapaona kwangu ninapokaa.
Hapana, kwa muda huu nina kazi kule nyumbani zinanisubiri. Labda tufanye hivi, nikupe namba yangu ya simu alafu utanitafuta.
Kweli?
Ndio.
Naomba niandikie namba yako ya simu.
Aha, kumbe 45 hataki kunielewa kwa sababu kuna kademu kanampa jeuri. Afu aka kademu nakajua. Subiri, nitakaonyesha.
Hii hapa ndo namba yangu ya simu. Utaisema?
Nitaisema. Jennifer, nitakupigia. Tutapiga story, tutaongea. Hapo siku ipata muda utakuja kwangu.
Sawa.
Tutakaa, ikiwezekana unipikie.
Mimi we?
Shangazi, unajua haya maneno ninayoongea ni maneno mazito sana. Lakini mimi mke wangu tangu nimemuoa sijawahi kumuona akiwa na dalili zozote za ushirikina au kuamini masuala ya kishirikina. Hiyo ni mtu wa imani. Inawezekanaje leo akawa ni mchawi?
Sasa mimi ndo nakwambia. Mimi ndo nakwambia sasa. Wewe unataka kunibishia mimi ninachokiongea hapa? Ninachokiongea ndicho kilichopo. Mke wako ni mchawi. Na uchawi wake wote anataka niondoke mimi shangazi yako na huyu mfanyakazi Jennifer. Tuacheni nyinyi wawili mwishi humu ndani.
Shangazi, wewe unanijua vizuri kabisa. Tangu nikiwa mdogo sijawahi kukupinga. Acha nilifanyie kazi. Nitafanya uchunguzi na ukweli utabainika.
Sawa.
Wewe unajikuta nani?
Kwani wewe nani bro?
Wewe unajikuta hapa nani mjini? 45 ni nani yako? Kama ya 45, 45 ni bwana wangu. Nitakuja nikuchafue.
He? 45 kumbe ni bwana wako wewe?
Ulikuwa hujui? Kaa mbali na 45, kaa mbali na 45. Sawa, nitakuja nikuchafue. Tembea.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia.
Wewe? Wewe tena?
Ndio mimi.
Umekuja kufanya nini huku?
Aha, ndo maana unaishi pazuri. Ndio maana kumbe unang'ang'ania kukaa hapa.
Wewe unataka ning'ang'anie kule kwenye nyasi zenu?
Ndio.
Yaani mimi unitoe hapo unipeleke kwenye nyasi zako kule.
Sasa sikiza. Nimekuja hapa nikufuata. Nikufuata wewe. Hii kwa sababu mimi nakupenda.
Hebu acha zako. Nilikwambia uende kule kule, mimi nitakuja nafanya mambo yangu. Unataka mambo yangu yaharibike?
Sawa. Mimi naenda.
Alafu mbona unanizuia sana? Alafu mimi sikuelewi.
Tatizo ni mapenzi.
Mapenzi yako huko, nimekwambia nitakuja. Huelewi Kiswahili?
Sasa mimi naenda. Sawa.
Wewe unataka hapa tufumwe? Tukifumwa huoni kama hili ni zali? Oh, angalau anatii. Maana angeendelea kukaa hapa, sijui ningeonekana mtu gani. Ngoja nifanye mambo yangu haraka haraka, sije nikafumwa hapa.
Toka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai.
Mwanangu, vipi kuhusu ile jambo lako?
Yaani mwanamke yaani mimi mshinga sana. Hataki hata kunielewa hata kidogo, afa akakuwa nyumba kubwa nzuri. Afu kila nikienda hataki kunielewa.
Kwa hiyo wewe umeamuaje?
Hapana. Ila yeye kila nikienda pale kwao ananikatalia, ananifukuza, hataki.
Shangazi, eti nini kinachoendelea?
Hamna chochote kinachoendelea. Yaani nakwambia nimeharibu balaa. Yule mwanangu nimemwambia kuwa nani mke wake mchawi. Yule mke wake naye nimemwambia pia ni mchawi. Yaani nakwambia mambo yako vizuri kama nini yani. Nimeshavuruga kila kitu mwanangu.
Kwa hiyo shangazi, sitagundulika kabisa.
Wala hata huwezi kugundulika.
Unajua nini? Wewe ni mwanaume. Unatakiwa upambane mpaka umpate. Usikate tamaa.
Sasa ila yule mwanamke ana nguvu.
Ndio nakwambia, fanya juu chini ili umpate. Maana wewe una nguvu za ziada. Ushanielewa?
Nimekuelewa. Ngoja nitafanya hivyo.
Poa.
Ah, wala hata huwezi kugundulika. Cha muhimu wewe kaza mwanangu. Watajua wenyewe.
Nashukuru Mungu, mambo sasa yanaenda kama ninavyotaka.
Habari ndio hiyo.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni
Nini hiki? Mbona nikijaribu kumvuta aji hivi? Ina maana nguvu yangu ni ndogo ama ni nini? Ngoja nirudi kwa mtaalamu tu.
Nilipotoka.
Umepata nguvu? Aha. Afadhali nimekuona. Maana nilikuwa na shida na wewe sana. Sasa sikiliza. Mimi nimekupenda.
Kijana, sijaja hapa kwa ajili ya mapenzi. Nimekuja hapa nina shida na mkuu wako. Naomba unipishe nipite.
Ah, na shida na mkuu. Ah, basi sawa. Karibu.
Kwanza nashukuru kwa ile dawa ulionisaidia, lakini tatizo linakuja. Kila nikijaribu kumvuta yule mwanaume aje chumbani kwangu haji, sijui tatizo ni nini.
Hilo ni kweli. Iko hivi, yule binti huko nyumbani kwao alipotoka kachanjiwa dawa, na hiyo dawa ina nguvu sana. Kwa hiyo akimshika mume wake akiwa karibu naye, akimkumbatia, ni nguvu sana kumvuta. Inatakiwa sasa wewe usubiri akiwa yuko mbali naye, unaweza ukamvuta kuja kwako, ila akimkumbatia tu ni ngumu sana kumvuta.
Sawa mganga.
Inabidi wewe ukaifanyie kazi.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali.
Wewe naye anachelewa. Muda wote nimesimama hapa namsubiri. Tumekubaliana tukutane hapa, mimi nashangaa anachelewa. Hayo mambo ambayo mimi siyapendi. Ndio yani kunicholesha tu. Muda wote huu. Baby, mbona umechelewa?
Mambo. Yaani wewe acha. Mambo yalikuwa ni mengi kule.
Nimekaa hapa muda mrefu na kusubiri. Kweli? Baby, mbona umechelewa?
Baby, nilikuwa namalizia kazi, kazi zilikuwa nyingi kule nyumbani.
Ah, baby unazingua. Ndio maana nikakupa muda ili angalau uje ukae tuongee. Sasa una haraka tena. Yaani unafika sasa hivi afu unaniambia una haraka. Kweli baby?
Basi twende.
Ah, tuondoke.
Wewe umefuata nini hapa tena?
Wewe
Baby, unaongea na nani?
Ni kichwa baby.
unaenda wapi?
Oh. Kwani wewe inakuhusu nini?
Baby, mbona sikuelewi?
Baby, naona kichwa kinanisumbua.
Twende basi.
Unaenda wapi?
Baby, mbona mimi
Aha.
Yanakuhusu? Oh. Kamwambie, kwani mimi naogopa?
Baby,
Baby, nahisi kichwa kinaniuma.
mimi sikuelewi. Unaongea na nani hapa?
Kichwa kinaniuma baby. Basi tufanye siku nyingine.
Wewe vipi? Tatizo nini? Anafika hapa naondoka. Mara kichwa kinaniuma. Shida nini? Yaani unafika hapo naondoka tena. Shida nini?
Kuanzia sasa naomba utoke kwenye nyumba yangu.
Aende wapi?
Kweba mwenye nyumba ana sheria zake. Makweba mwenye nyumba ana sheria zake. Hataki kusikiliza mawazo yawe.
Binti, vipi?
Salama.
Hivi mule ndani wewe umekuja kama mke ama mfanyakazi?
Nimekuja kama mke.
Mke? Mke unafanya kazi ngumu kama hizi? Unabeba ndoo ya maji? Ah, sio kweli jamani.
Ndio hivyo sasa, nitafanya nini?
Sikiliza, achana naye, yeye nakaa ndani. Hebu ngoja kwanza nikusaidie. Unajua hamna, nikusaidie.
Acha tu mimi hapo
Hivi vitu tumeumbiwa sisi, vitu vigumu. Sasa yeye anafanya hivi kama nani? Ndiye mtandi wako, nisaidie kidogo nishike. Hivi vitu tumeachiwa sisi tufanye. Yeye mwache akae ndani. Atapata la kukaa ndani. Vitu hivi si sasa hivi ndio ndugu yangu kweli. Yeye anakaa ndani. Ajui kulea, acha sisi tumsaidie kulea.
Makweba mwenye nyumba.
Twende.
J4, J4 anawaza mapenzi. J4, J4 hawazi kufanya kazi. Halima we, Halima.
Halima.
J4, umefanya nini hapa nyumbani?
Unajua nini Halima? Yaani tangu siku zile tulipokwazana mpaka sasa uliniambia ukikaa sawa utanitafuta, na kila siku naona siku zinazidi kwenda, naona pia upo kimya. Ndio maana nimeamua kukufuata.
Hivi umeshindwa kufanya shughuli zako za msingi nyumbani, umekuja kunifuata mimi. Hivi watu wakuta hapa nyumbani? Naomba ondoka.
Wewe usijali, mimi nishaifikisha hii swala. Maana ulijaza sana.
Asante.
Wewe usijali, usijali, jambo la kawaida sisi. Unajua vijibaba kama sisi kusaidia ndoo za maji jambo la kawaida.
Hivi Makweba, wewe unataka mimi nizungumze nawe mara ngapi?
Uzungumze na mimi nini? Mara ngapi kitu gani? Eh?
Wewe nilizungumza nawe nini kuhusu mke wangu? Si nilikwambia kabisa ya mazoea mimi siyataki. Leo nakukuta umemsaidia kubeba maji tena. Kwani wewe kazi yako hii?
Wewe kuna jambo labda ulijui. Vitabu vya Mabibilia vyenyewe vinasema na Mikorani na mitukufu, mwanamke kaumbwa kwa mfano wa peke yake. Sasa wewe mfano wa peke yake unaenda kubebesha vitu vizito, haki hiyo? Mimi nimefanya kosa kumsaidia. Nimemkuta anatembea na kitu kizito kichwani, nikafanya nimsaidie, nimletee nyumbani na namjua. Kwa kosa kumsaidia.
Wewe umemsaidia kwani mwenyewe kashindwa kubeba ya maji? Eh? Na unasema sijui mwanamke kaumba kwa mfano pia. Kwa hiyo utakuwa mfano wa mwanamke, si ndio?
Naomba ondoka.
Halima, tusifikie huko mamangu. Unajua kabisa mimi siwezi kuishi bila wewe. Na natambua kabisa nakupenda.
Si nimekwambia nitakutafuta. Wewe nenda tu.
Halima, unajua unanipa wakati mgumu sana. Na tangu siku zile tulivyokwazana mpaka leo mambo yangu hayaendi. Nimevurugika kichwani, siko sawa kwa ajili yako. Hebu naomba unisamehe.
Sawa, naomba ondoka, nitakutafuta mwenyewe.
Wewe na mchana mwema.
Wewe nenda, nitakutafuta.
Sawa, naondoka. Nakupenda sana.
Unanitukana? Kwani mimi nimekutongoza?
Hapana.
Si nimekusaidia ndoo ya maji? Haya, mimi kosa yangu hapa liko wapi? Dogo, acha kukunja mdogo wangu. Mimi nakuelekeza shenzi wewe.
Alafu na wewe acha kumtetea yule. Hapana hapana nini? Mimi nazungumza na yule, sizungumzi na wewe.
Sasa mume wangu alinisaidia tu.
Wewe unamjua kabisa mzee mwenyewe matatizo matatizo tupu. Eh? Wewe bado unakubali tena kusaidia. Yaani isitoshe hata akili hana yule mzee.
Nimesikia umeambia sina akili, narudi. Sina akili mimi. Mimi sina akili. Mimi sina akili. Mwambie kabisa bwana, oh, nikirudi tena namfukuza humu ndani. Mimi sina akili. Shenzi ni pumbavu.
Makweba mwenye nyumba ana sheria zake. Makweba mwenye nyumba ana sheria zake. Hata
Habari yako binti?
Salama. Kwema.
Asante sana. Hivi wewe maeneo haya ni mwenyeji kweli?
Ndiyo, mimi mwenyeji.
Ah, na ndio maana unajua nilikuwa nakuonaga unakatisha katisha pale mara chochoni wa kwetu pale, unakatisha mara huku mara kule. Sasa nashindwa kwa kukuuliza kwa sababu nilikuwa sipati nafasi. Leo nimepata nafasi, acha tu niongee kwa ndani ya moyo. Naomba unisaidie namba yako ya simu kwanza.
Namba yangu ya simu? Namba yangu ya simu ya nini?
Ah, namba ya simu, kuna mazungumzo mengine hayataki kuzungumzika hapa, kila mtu asikie. Umesikia? Namba ya simu ukinipa, kuna mazungumzo ya siri, private sector. Wazungu wenyewe wanasemaga. Ukinipa hiyo namba, kuna mazungumzo mengi mengi nitakwambia. Unajua mimi hapa mjini na mijumba yangu. Mimi tajiri na mijumba huko nimeiwekeza huko mikubwa mikubwa. Kuwa na mimi uishi maisha mengi. Haya.
Sasa mimi mwanafunzi, uogopi kwenda jela?
Mwanafunzi?
Ndiyo.
Mwanafunzi wewe wa kidato cha ngapi? Hizi mbinu zingine mnazotumia hizi. Wanafunzi wa kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu.
Hey. Sasa kama unataka kwenda jela, endelea kunifuatilia.
Aya.
Wanafunzi tena mimi na uzee huu kweli, moyo umependa, lakini kwenda jela. Na ile jengo langu pia namwachia nani? Hiyo haiwezekani. Tena utafuta saizi yangu kwenda wana ukoo.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu.
Jenifa, nimekaa, nimefikiria, nimewaza, nimechanganua akili yangu, yaani naona sielewi mambo yanaendelea huko ndani. Alafu naona toka uje hapa ndoa yangu inaenda kuyumba. Na chanzo cha kuyumbisha ndoa yangu ni wewe, hayupo mtu mwingine, ni wewe hapa. Sasa maamuzi yangu naenda kuyafanya, naomba uyaweke akilini mwako. Kuanzia sasa naomba uondoke kwenye nyumba yangu.
Aende wapi?
Ah, wewe mwanangu, unajua nini? Jambo lako ni jambo langu. Nimepata idea. Unajua unatakiwa kufanyaje?
Mm.
Wewe mwanamke, kile kitu unachokifanya unatakiwa unafuatilia. Alafu unatakiwa uwe unampa vitisho ili akukubalie.
Sasa sikia hapo, nimekuelewa. Nimekuelewa. Sasa sikia, nitafanya kama hivyo ulivyosema. Yaani hainipi shida, haina tatizo hapo. Sinajua.
Unatakiwa ucheze kama Pele. Unamjua Pele hapo kwa kipindi chake cha enzi zile?
Mm.
Enzi, unatakiwa ucheze kama Pele.
Ah.
Poa basi mwanangu.
Hapo fresh.
Poa mwanangu.
Mke wangu, ni jambo gani kubwa sana ambalo amelifanya Jenifa mpaka unamtaka aondoke hapa ndani?
Nishasema aondoke. Wewe huoni mauzauza yanaendelea humu ndani?
Mauzauza yapo tu, lakini sidhani kama yeye ndo sababu, kwa sababu yeye amekuwepo hapa ndani kwa muda mrefu na amekuwa ni member of the family, amekuwa msaada mkubwa kwenye familia yetu. Sasa leo unamfukuza, unataka ili iweje? Ili aende wapi?
Mume wangu, kumbuka wewe ndio ulitaka Jenifa aondoke humu ndani. Mimi ndo nilimtetea. Leo hii nimwambie Jenifa aondoke afu wewe umtetee kivipi?
Amkali wewe. Naomba kuja kunitembelea.
Ndio.
Twende ndani basi. Twende ndani.
Ah, nini hapo? Nini?
Kwani unaona nini?
Yaani umeamua kuingiza ingiza watu tu ndani ya nyumba yangu. Haya, wakiwa wezi wakaiba vitu vya wenzako.
Unaona sura ya mwizi?
Ni kweli unachokisema, lakini sasa hivi sihitaji aondoke tena ndani kwa sababu ameshakuwa member of the family. First time ulipomleta hapa ndani, mimi kweli nilikuwa namkataa, nikijua atakuwa ni mpuuzi tu kama wapuuzi wengine, kama wafanyakazi wengine wajinga wajinga wasiojielewa. Lakini huyu ni mtu mzima na akili timamu, anajua ni nini anachokifanya. Sasa wewe unamfukuza sasa hivi, unataka aende wapi? Akaanze maisha wapi? Wakati tayari ashazoea na amekuwa ni mmoja kati ya familia yetu.
Mume wangu, nishasema Jenifa aondoke kwenye nyumba yangu. Unamtetea kitu gani?
Mwanaume ndio kichwa cha familia, yeye ndio final say. Akiongea neno lake la mwisho ndio sheria. Jenifa, hapa nyumbani kwenu jisikie upo huru na uondoke kwenda popote, na hakuna mtu yeyote atakayeweza kukufukuza. Mke wangu, funika kombe mwanaharamu apite.
Moja, mbili, tatu, tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka sasa, tunaondoka. Ah.
Mzee, unataka kuzeeka na ujana wako, au sio? Umesikia mzee? Usiniharibie, sawa? Fanya mambo yako. Niache niende zangu ndani na mpenzi wangu. Hayo masharti yako sijui kwanza kuniuliza huyu ni nani anaingia anayetoka, sio kazi yako. Sawa eh? Wewe unamfahamu?
Ndiyo, aliniomba namba njiani, nikamkataa, nikamwambia ni mwanafunzi.
Nenda ndani mama.
Kwani J4 huyu nani?
Huyu ndo baba mwenye nyumba.
Mimi ndo mwenye nyumba yangu hapa, kama nilivyotoka kukwambia kule. Mimi ndo mwenye nyumba. Umeona? Yaani yeye kaniambia mimi mtoto wa 2000 mwanafunzi nasoma form 3 kidato cha tatu. Alafu anakuja kutembea na wewe. Ukitetea pira ukalileta pira huku ndani, sisi tunatuacha kwenye hali gani?
Jennifer, tangu tulivyokutana juzi nikafikiri furaha yetu inaendelea kama zamani, lakini imekuwa tofauti kabisa. Unaonekana haupo na mimi, yaani haunijali kwa chochote. Jennifer, tatizo nini? Mbona umebadilika ghafla?
Eriki, sijabadilika hata kidogo. Najua tangu kule kijijini tulikuwa tunapendana kwa dhati, lakini mimi nilivyokuja huku mjini sielewi, ghafla tu najiona kama nimebadilika.
Mara juzi tumekutana, oh, unaanza kusema oh, kichwa kinaniuma, sijui nini, unaongea peke yako. Jennifer, mimi sikuelewi. Hebu naomba niweke wazi, shida nini?
Wakati narudi nyumbani, kuna mtu alinikaba njiani, haijulikani yule mtu ni mwanaume au ni mwanamke. Akaniambia kwamba mimi niachane na wewe. Sijui amejuaje kwamba mimi na mahusiano na wewe. Kwa hiyo mimi nikaona bora tu nikae mbali na wewe ili wewe uendelee na wewe mtu wako, isije nikawaharibia mahusiano yenu.
Oa. Usipige kelele sawa? Mke wangu haja kunitembelea. Sitaki bugza. Kodi yako nishakulipa, lawama naye sitaki. Yaani wewe mdomo wako unaanza kukuasha kuasha. Sitaki tuharibiane. Sawa?
Unanitukana. Sasa ngoja niepuke. Huyo sasa mwenzako analishangazi moja linakaa hapo chini. Wewe mtoto unatembea na mimama, unatembea na mabibi, unatembea na vigagula, mpaka vitoto vya 2000 vya shule unatembea navyo. Huo ni umalaya, uendekezaji. Unapoelekea yule demu wa buza akija nitamwambia unatembea na demu wa masheshe, yule gongo la mboto yule naye akija namwambia, ule mshangazi wako alikupa simu na kununulia nunulia vitambaa namwambia, nakwambia yote. Kumbe wewe ngoja, sio nakuja kuniulizaga mimi, nawaambia yote. Haiwezekani. Shuba mitwe.
Mbona wanawake wengi?
Mamangu, yani wewe ukimsikiliza tu mzee utaniona mimi mbaya. Sawa?
Jennifer, naona kama nataka kuchukua maamuzi magumu bila kufikiria. Hebu naomba ufikirie kwanza. Yule mwanamke amenifuatia muda mrefu. Yule ni tomboi. Mimi siwezi kuwa na mwanamke kama yule. Ameshanifuatia muda mrefu. Simtaki. Kwa naomba usichukue maamuzi kama hayo. Kwa sababu sio mke wangu, wala sio mpenzi wangu.
Eriki, mi kama hivyo nilivyokuambia, kila mtu ashike 50 zake. Shika za kwako na mimi nishike za kwangu.
Yaani huyu mwanamke huyu, yaani yeye ndio wa kusababisha niachane na Jennifer kweli? Hapana, haiwezekani, lazima nipambane. Jennifer mimi nampenda, na Jennifer ndio mwanamke wa ndoto zangu. Kwa nini huyo mpuzi aniharibia hivi? Lazima nipambane, siwezi kumkosa Jennifer.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali.
Kwa J4, kumbe una wanawake wengi.
Asa unacheka nini kashangingi?
Nyumba yangu umepanga. Yaani mimi mrembo nimeombe namba nikatalia, niambie mwanafunzi. Alafu wewe uje ndani uweke unavuta mkono, mimi nione tu. Kwa hiyo mimi siumii roho.
Kwa hiyo umelizika au vipi?
Baya, kwanza naitwa nani?
Sasa nikakutukana nikakuvunjia heshima, umesikia mzee?
Ukinivunjia heshima mimi nakuvunjia mlango, naondoka na vitu vyote ndani.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali.
Hivi mwanangu, mbona umekaa tu kimya humu ndani? Hujui kinachoendelea humu ndani? Mbona ufanye maamuzi?
Kuhusu nini?
Kuhusu mke wako.
Ah, shangazi. Sasa wewe unataka mimi nifanye maamuzi gani?
Umfukuze. Kwani hujui kama ni mchawi? Na mimi siwezi kubali kabisa kuendelea kuishi na mwanamke mchawi katika nyumba hii.
Shangazi, inatosha. Awe mke wangu mchawi, awe mganga, hiyo nyinyi haiwahusu. Shangazi, mimi siwezi kufanya huo upuuzi ambao mnafikiria nyinyi. Hivi nafikiri kumfukuza mwanamke ni kazi rahisi eh? Mtu ambaye umeanza naye mahusiano muda mrefu sana. Mmeanza chini, mmekaa kwenye mahusiano yenu kwa muda mrefu, mfukuze kirahisi rahisi tu bila sababu za msingi. Shangazi, mimi mke wangu awe mchawi, awe mganga, awe sijui nani, mimi hiyo haiwahusu. Mimi ni mke wangu yule, najua nilikotoka naye mbali. Naelewa mimi. Swala la kumfukuza ni swala ambalo haliwezekani. Na hilo swala halipo kabisa. Mfute kwenye maisha yenu. Shangazi, nakuheshimu sana, lakini katika hilo siwezi kufanya ujinga unaosema.
Ah, unaifanya jeuri eh? Na tutaona pumbavu mkubwa wewe. Una akili. Na tutaona. Na utaogwa mpaka ukome.
Rima, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona hai hai unatakaje?
Kwani ile nyumba yenu mna shida gani? Maana wote mnanitaka. Sio mwenye nyumba, sio wenyewe wapangaji. Eh?
Ah, unamaanisha kwamba umetoka nyumbani kwa J4?
Ndiyo.
Da. Okay. Anyways, hata mimi mwenyewe huu mguu nilikuwa naenda kwa J4, ila Mungu si Asumani, tumekutana mimi na wewe hapa. Basi acha tu nikwambie, maana nilikuwa natamani sana nikuombe msamaha.
Mimi mbona yale yashaisha? Lakini kuna taarifa nyingine nimezisikia kuhusu rafiki yako J4.
Taarifa gani?
Kwamba na wanawake wengi.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu, anayataka hayo nilivyozichuma na meza bila kutafuna. Mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo,
Jennifer.
mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo, mke. Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali.
Siwezi kujua kwa sababu mimi mara moja mara moja sana waga naenda kwake, ila yote na yote mimi sijui. Nachokiomba tu kwako ni msamaha tu, maana nilikuwa nakutafuta sana nikuombe msamaha. Hata kama ukiwa umenisamehe bila ya mimi kukuomba msamaha haiwezi kuwa
Ehe, huyu sasa ndio anakaa nyumba moja na J4.
hivi. Yaani wewe mzee una shida gani wewe? Una nini wewe mzee? Yaani unakuta watu tumesimama tunazungumza, unafika sijui hapa sijui kana nini. Una shida gani wewe?
Ah, kwani mimi nachongea cha uongo? Mimi nachongea cha uongo? Huyu sasa mtoto wa 2000 watakuharibu, wewe unasoma watakuharibu masomo yako watakuharibia. Hawa.
Yaani wewe umekaa na halmashauri yako kabisa ya kichwa ukajiuliza kama hivi huyu hapa hivi ni mwanafunzi, ukimwangalia ni mwanafunzi huyo? Ni mwanafunzi nakuuliza. Afu wewe mzee, mzee wewe.
Nisikilizeni yenyewe kwa makini. Kwanza wote si mimi siwataki. Tena mkiniona naomba kaenda mbali na mimi. Washenzi wakubwa nyie.
Yaani kuhusiana vipi na
Hakuna na wewe cha kusema vipi wakati wewe mwenyewe tu antiti. Nani? Wa kusoma?
afu wewe mzee?
Aya, da. Yote unataka wewe bwana.
Yaani wewe mzee wewe, wewe mzee wewe.
Na nakwambia kwenye ile nyumba nikirudi nisikukute.
Wewe.
Ondoka.
Afu mimi nitakuokotea hata mawe mpuzi wewe. Hivi wewe wengine na wengine sijui mna nini? Una shida gani wewe mzee wewe?
Zichuma na meza bila kutafuna. Mke mdogo, Mdogo, mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo, yeah.
Oh, shemeji.
Abe.
Habari yako?
Salama.
Kwema eh?
Kwema.
Sawa. Jefo kaenda wapi? Shemeji, Jefo umemwona?
Jefo kaondoka tangu asubuhi. Na kaondoka akiwa na hasira sana.
Kwani kakuachia funguo?
Funguo hajaniachia.
Ah.
Kwani
Ni sawa, lakini mimi hajaniachia funguo wa awamu hii. Na anapowekaga hakuna.
Ikibidi umfuate kazini kwake. Labda kuna kitu hakijakaa sawa.
Da. Okay, basi sawa. Acha mimi nimfuate huko huko.
Ah, karibu.
Asante.
Mbona huyu binti kama nimeanza kumpenda? Kwani amenipa nini jamani? Nashindwa kujizuia kabisa hisia zangu kwake.
Mbona ameniita alafu aongei? Ina maana dawa imeanza kufanya kazi. Kwa jinsi anavyoniangalia kama vile ananitamani. Vipi Shem, umeniita?
Ya, ni kweli nimekuita lakini hamna shida. Acha nielekee kazini. Baadaye.
Haya, kwa heri.
Baki salama eh?
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu, anayataka hayo nilivyozichuma na meza bila kutafuna. Mke mdogo.
Hivi Recho, kuna jambo gani linaendelea kati yako wewe na mwenye nyumba?
Hakuna kinachoendelea.
Hamna kitu kinachoendelea, wakati mimi naona kabisa mazoea yamezidi saa hizi mwenye nyumba na wewe, kwa sababu siku hizi naona yani kila kitu kukuhusu wewe anafanya yeye eh. Nimemkuta kwa macho yangu wewe, nimeona amekusaidia kubeba maji. Licha ya hilo ikifika zamu ya usafi, zamu yako wewe, naona anafagia yeye. Kuna siku nimemkuta yuko mlangoni kwangu hapa nje anafagia wakati wewe upo. Sasa hii kitu kinanishangaza. Kwa nini mwenye nyumba afanya haya yote na unaniambia hakuna chochote kinachoendelea? Au nyewe mna wawili mna mahusiano?
Mambo sister.
Salama za kwako?
Salama. Kwani ulikuwa unaelekea wapi?
Hem, niambie shida yako.
Kwa mguu tulikuwa tunatoka kwetu huko tunakufuata wewe. Ndio maana nakuuliza wewe hapo unaelekea wapi?
Eh, na maana mnaenda kwetu kufanya nini?
Ndio maana yake. Kuhusu ndugu yangu.
Na kwa nini yeye asiongee? Amekuwa bubu?
Kwani hajakwambia si kuhusu nini? Kasema vipi sasa kuhusu jibu lake?
Ina maana nyinyi wote ni wachawi?
Mume wangu, baba mwenye nyumba anajipendekeza sana, alafu mimi sipendi yani.
Sawa. Sasa kama haupendi, kwa nini anavyokusaidia usikatae?
Mume wangu, achana naye, hana maana.
Nisikize mke wangu, sitaki tugombane kwa sababu yake. Wewe unajua jinsi gani nakupenda na nishamuelekeza haelewi. Kwa hiyo naona vizuri nikiongea na wewe mke wangu, naona utasimama kama mke wa mtu.
Jiepushe naye yule mzee, kwa sababu mzee unamuona kabisa mzungumzaji, yani sijui yani yuko yukoje, na haeleweki, mzee wa ovyo. Sawa mke wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Hayo mambo tuachane nayo. Kuhusu mapenzi nasema. Sasa vipi kuhusu ndugu yangu? Ndugu yangu mimi nakupenda. Sasa vipi, mbona anafanya hivyo sasa?
Kwanza naombeni mnipishe, maana kichwa changu hapa kilipo kimevurugwa.
Oa. Yule vipi yule?
Mimi hata sielewi. Sasa tufanyaje sasa? Ndio hivyo angalia.
Sasa mambo analeta sio, umesikia?
Eh.
Oa, tutafanya juu chini ili tumpate au vipi?
Yule ambaye mtu ambaye nimemkutana Jennifer. Yule pale. Umeona? Ndio huyo hapa.
Kumbe ndio yule.
Eh.
Twende tukamzingue.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu.
Oa, si ndio ulikuwa unamzungumzia, si ndio huyo?
Eh, ndio huyo hapa.
Hivi kwani mjomba wangu unachukuliaje?
Kivipi?
Yaani haujaelewa kitu chochote mpaka sasa hivi. Kwa sababu gani mbona unapenda kumpatia sana yule pale demu?
Demu gani?
Jennifer.
Kumbe nyie wapuzi nyie. Namtafuta inamchanganya Jennifer, kumbe ni nyie. Nyie watoto nyie.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu, anayataka hayo nilivyozichuma na meza bila kutafuna. Mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo.
Jennifer.
Shemeji. Karibu shemeji.
Asante. Vipi? Mbona umelala sebuleni?
Hapana shemeji, nilikuwa nimepitiwa na usingizi.
Ah, sawa. Vipi dada yako yuko wapi?
Tangu alivyotoka hajarudi tena.
Muda wote huo?
Ndiyo.
Du. I have a gift for you.
Shemeji, mimi sijui Kiingereza.
Nina zawadi yako.
Hivi kwa nini wanatuchukuliaje? Alafu si hapa ujue sio watoto.
Sasa sikilizeni niwaambie. Hii ni sura nyingine. Hii ndio namba 45. Naomba mkae mbali na Jennifer.
Unamsikia anachoongea?
Nitawafunga nyie.
Anachambombea. Umesikia?
Afu nyie watoto mimi na uwezo wa kuweka ndani mkakaa mkatulia. Kwa nini mnaleta dharau?
Ah, au vipi? Oa. Hebu muonyeshe.
Iko wapi?
Ndio. Hii hapa.
Zote hizi ni za kwangu?
Ndio, hiyo zawadi ni yako, ni kwa ajili yako.
Mbona ni nyingi hivi?
Sasa hiyo ni juu yako. Sasa wewe cha msingi nenda ukajaribishe, uangalie zipi zinakufaa.
Pole
Mbona nazidi kumpenda msichana? Kwani amenipa nini?
sana na pole sana.
Oa, anachekesha. Eti tunajiamini nini?
Wewe kitu vizuri.
Oa tujue. Hebu kwanza muonyeshe.
Ngoja nimuonyeshe.
Umeipenda?
Sikizeni nyewe wapuzi. Bado siwaogopi. Mnanitishia nyao.
Nyau. Sasa umeshtuka.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu, anayataka hayo nilivyozichuma na meza bila kutafuna. Mke mdogo, mke mdogo.
Hapa vipi shemeji?
Wow. Umependeza sana.
Kweli shemeji?
Ndiyo.
Oh, asante sana shemeji.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu.
Samahani shemeji.
Ah, usijali. Haya ni mambo ya kawaida. Hivi ni vitu vya kawaida sasa hivi. Sawa? Umependeza sana.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali.
Wow. Sasa hivi umekuwa kama sio mfanyakazi.
Kweli?
Hai nilivyotafuta mali zangu,
Ndiyo. Hivi ndio mwanamke anatakiwa kuwa. Angalau nao una muonekano mzuri kabisa. Hata mwenzio akija, naamini atafurahi.
nilivyozipata na yeye anazitaka maisha ya
Hata shangazi aliniambia hivyo. Kwamba nitapendeza nitakuwa mzuri.
Kweli? Safi sana. Haya, nafikiri zawadi yangu ndio hiyo. Mimi ngoja niendelee na shughuli zangu.
Aya, sawa.
Haya, baki salama.
Uko pia.
Haya.
ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai
Sasa hivi napendeza, watanikoma.
nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha ya
Wakulu, wakulu, wakukaya, wakulu, wakulu, wakukaya, wakulu, wakulu, wakukaya, wakulu, wakulu, wakukaya. Preach. Fanya kazi kama nilivyokuambia. Utaweza.
Vipi ndugu yangu, vipi kuhusiana na ule mpango wa ndoa? Ulituambia kwa kuna taarifa yoyote ya ndoa?
Rafiki yangu Mr. Kibegi, naona kama swala la ndoa halipo.
Haipo yani kivipi?
Kwa sababu yule mwanamke anaonekana kabisa kuniruka mita 100. Anaonekana hanitaki.
Yaani kivipi yani? Maana ulikuja na shamra shamra nyingi. Kwa sababu bwana ndugu zangu kuna ndoa, harusi, sijui na nini, na sisi tukajiandaa kweli kwa michango kila kitu.
Juzi nimekutana naye, nikajaribu kuongea naye, ila anaonekana kabisa hayupo na mimi. Na anavyoonekana kuna mtu anamsumbua.
nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni
Jenifa, Jenifa,
Be.
mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu.
Be mama.
stop. Simama kwa. Mbona umependeza hivyo mwanangu?
Kanunulia mwanao.
Mwanangu?
Huyo huyo unayemjua wewe.
Ama kweli kabisa kakunulia.
Nimependeza eh?
Umependeza sana.
Mwanao amekuja leo asubuhi, kaniletea nguo nyingi.
Hizo nguo mimi ndio nilikuwa nataka uzivae humu ndani. Na sijui kwani alijuaje, sijui alioteshwa na mizimu yake yule. Na umependeza sana mwanangu.
Yaani na dawa itamkolea mpaka akome.
Hapana, sijafanya hivyo.
Hebu jaribu kutuliza akili, sawa? Alafu tulia chini vizuri, kaa ufikirie, upate muda ukamchunguze yeye kiundani zaidi, ujue mazingira yake jinsi anavyoishi, sawa? Ujue kazi yake, ujue pale mtaani kwake mazingira yake yapoje. Maana unaona huku ni mjini, sawa? Kuna mabadiliko lazima yaonekane, umeona? Ukishazingatia huku mji una magorofa, watu wenye pesa, watu wanapendeza, sawa unajua? Kwa hiyo tuone, jaribu kufuatilia, alafu tutajua vizuri.
Na hilo ni neno, kwa sababu yule mwanamke, yani jinsi ambavyo namuona sasa hivi, naona sio bure, kuna kitu.
Sawa eh?
Kwa sababu mimi nakumbuka kijijini yule mwanamke alikuwa ananipenda sana, na tulikubaliana mambo mengi, tutakuja kuoana, na nimemfanyia mambo mengi, lakini mimi nashangaa juzi nimekutana naye hataki hata kuongea na mimi.
Fuatilia ukajue anapokaa, ukajue yeye huko anapokaa anaishije, kazi yake mtaani kwake pale, jamii inayomzunguka ipoje, alafu hapo utanipa majibu.
Rafiki yangu, ndio maana mimi nakupenda sana, kwa sababu wewe una ushauri mzuri.
Ameanza kununulia na nguo. Kweli mahaba ni uwe.
Naona nimependeza sana.
Mwanangu, nilikuwa nimeboreka hapa. Nimekuita njoo tucheze karata.
Sawa mama.
Futa mali zangu nilivyozipata, na yeye anazitaka maisha yangu anaya.
Sasa ngoja nijaribu kufika nyumbani kwao, halafu nitakupa majibu.
Sawa, hebu jaribu kufanya hivyo. Sisi tunahitaji uwe na shemeji bwana. Sawa? Sababu umeshakaa ubachela sana. Tunahitaji tukija kwako tunywe maji, tuhudumiwe na chakula na shemeji na nini, unajua ile?
Hilo limeisha.
Eh.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hayui nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata naye anazitaka maisha yangu.
Jennifer.
Anayataka hayui nilivyozichuma na meza bila kutafuna. Mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo, yeah, mke mdogo, mke mdogo, yeah.
Ah, Jennifer. Nataka kuondoka lakini kila nikijaribu kuondoka nashindwa.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani nimejikuta kwamba kila jambo ninalotaka kulifanya natamani nikushirikishe. Sasa hata sijui nimepatwa na nini. Yaani nimejikuta na kufikiria sana. Lakini yote kwa yote mimi nataka kuelekea kwenye mishe zangu. Ila kuna muda ulinikumbatia pale, yani I feel happy, yani nilijihisi mwenye furaha sana. Kama hutojali, ningeomba tena unikumbatie tena ili niweze kuondoka nikiwa na amani.
Karibu binti.
Asante mganga.
Tatizo lako nimeshalijua. Tatizo lako kuna mume wa mtu unampenda sana na anakusumbua.
Ndiyo mganga, huyo mkaka mimi nampenda sana, lakini yani hataki kunielewa. Napenda nipende sana, lakini mimi yani hataki kunisikia. Kwa hiyo nataka yani unifanyie ili anipende.
Nimeshafika kwa mtaalamu. Tatizo lako nitalitatua. Hilo ni tatizo dogo sana kwangu. Kwa hiyo unataka tumfanye nini?
Shemeji, mimi naogopa. Dada kwa mfano akitukuta hapa,
Lakini si umesema dada yako hayupo, ameenda mbali.
akitokea ghafla vu.
Sema nafikiri jambo la mara moja. Sidhani kama anaweza akatuona. Please.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali.
Mara moja tu.
Sawa.
Hayui nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na Taka maisha yangu anayataka hayo.
Naona sasa kushaanza kuchangamka humu ndani mpaka inafikia watu wanakumbatiana. Ah, ama kweli.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hayui nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata naye anazitaka maisha yangu, anayataka hayui nilivyozichuma na meza bila kutafuna. Mke mdogo, mke mdogo, mke mdogo.
Nataka umfanyie dawa ili akiniona anipende na anikumbatie.
Limeisha hilo. Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Nitakupatia dawa, hakikisha utakosea masharti. Weka mikono yako hivi. Nakupa dawa hii, hakikisha mtu yeyote haioni. Hakikisha utamwekea kwenye kinywaji chochote atakachotumia. Atakupenda, atakupenda zaidi. Hakikisha ukosea masharti. Sawa binti?
Sawa mganga, nimekuelewa. Nikifanikiwa nitakuletea zawadi yoyote mganga.
Haina shida.
Mwanangu, naona nimekuangalia kule, naona alikuwa anakukumbatia kweli.
Yule bwana mwanzo si alikuwa hapendi kunikumbatia. Nikimkumbatia tu kidogo anajinasua. Sasa hivi anataka hadi kumbato langu. Sielewi mpatwa na nini.
Mimi nilikwambia mwanangu, yule mganga nilokuelekeza kule kiboko yao.
Na ndo naona matokeo mazuri sasa hivi.
Kitaeleweka humu ndani mwaka huu.
Na atanikoma wewe mwanamke.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hayui nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu, anayataka hayui nilivyozichuma na meza bila kutafuna. Mke mdogo, mke mdogo.
Za saizi.
Hivi Lamso, umetoka wapi saizi?
Natoka kwenye mishemishe za kutafuta hela.
Mishemishe gani? Na hauna kazi?
Sasa Recho, hata kama sina kazi ndo nitakaa ndani kama mwali? Mimi ni mwanaume na ni kijana pia. Natakiwa kwa wakati mwingine nitoke nikapambane, siwezi kutegemea. Sawa? Wewe unanifanyia kila kitu ndani, lakini kwa nafasi nyingine mimi natakiwa nikapambane, siwezi kukaa ndani muda wote.
Moja, mbili, tatu, tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka sasa, tunaondoka. Ah.
Ninashukuru sana kwa kampani yako. Sasa naona muda umeenda na kuna karibia kupambazuka. Unachotakiwa sasa hivi ni kuondoka.
Hapana. Sasa unafanya nini sasa? Angalia, situcheze hapa. Kana sasa hivi kuna muda bado sasa hivi. Ha? Sasa unafanya nini sasa? Angalia, situcheze hapa. Kana sasa hivi kuna muda bado sasa hivi.
Fanya kama nilichokuambia, tutacheza siku nyingine. Kunaelekea kupambazuka sasa hivi, kwa hiyo ondoka haraka kabla hawajakukuta.
Sawa.
Lamso, nakujua vizuri. Umetoka kwa malaya zako kule, afu unaniambia ulikuwa kwenye mishemishe zako.
Mimi nimetoka kwenye mihangaiko yangu na saizi angalia nilivyochoka. Muda umeenda. Mara gani ambayo nawasemea sasa? Kila siku umekuwa ukiniambia nisitoke nje, nikae ndani, nisitafute kazi, kula na kula, kuvaa na vaa, sawa. Lakini mimi kama mwanaume kwenye nafasi yangu, sometime nafsi inanisuta, natakiwa nikapambane, siwezi kukutegemea wewe kila siku. Na naheshimu pia maamuzi yako na nakuheshimu pia wewe kwa sababu nakupenda. Lakini ukianza kusema sasa mimi natoka kwa malaya usiku huu, unakuwa unanikosea na unanivunjia heshima.
Sikia nikwambie, iwe mwanzo na mwisho. Endapo ikijirudia tena, tutaonana habaya.
Ah, kwa hilo naomba nisamehe kama nimekukwaza. Lakini sidhani kama itatokea, na kama ikitokea basi nitatoa taarifa. Ila swala la kusema mimi niendelee kukaa ndani humu, kwa sababu ili swala la kuendelea kukaa ndani mimi siwezi kulivumilia, lazima nitatoka kwenda.
Mimi unaniuzi.
Na sio hivyo bwana.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha yangu, anayataka hayo nilivyozichuma.
Karibu.
Asante.
Sijui nikusaidie nini?
Mimi naitwa Eric 45, rafiki yake Jennifer. Nilikuwa naye kijijini muda mrefu. Juzi nimekutana naye njiani, nikajaribu kuulizia anapokaa, akanielekeza maeneo ya hapa. Kwa hiyo nikajaribu kuulizia ulizia, nikaipata nyumba. Ila nilivyokutana naye nikaongea naye, nikaona kama amebadilika. Yaani tofauti na kijijini tulivyokuwa kijijini. Kwa hiyo kama inawezekana, nilikuwa naomba unisaidie niongee naye.
Jennifer tangu nimeanza kuishi naye hapa ndani hajawahi kuniambia kama ana rafiki wa kiume. Hebu niambie ukweli, hamna mahusiano yoyote?
Jennifer kipindi yupo kijijini alikuwa mpenzi wangu, na Jennifer tuliahidiana tutakuja kuoana, lakini nimekuja kushangaa alipofika mjini tu amebadilika. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kuonana naye niongee naye ili nijue kwa nini akabadilika, nini kinaendelea.
Makweba mwenye nyumba ana sheria zake. Makweba mwenye nyumba ana sheria zake. Hataki kusikiliza mawazo ya wengi.
Makweba, vipi tena? Mbona umekaa mlangoni kwangu?
Wewe kalenda kuisoma hujui ama uoni tarehe zinakaribia eh? Yaani mpaka nimeamua kuja kukaa hapa, namaanisha kuwa siku zako za kodi zimekaribia eh? Yaani hapa nimekuja kufuata mwafaka wa kodi yangu, naipata vipi? Wewe usichokelea kitu gani?
Sasa Makweba, kumbe siku kodi bado haijaisha na siku zinakaribia. Sasa kwa nini ukae mlangoni wakati siku bado?
Wewe unaona hizi siku mbili bado, yaani ni leo na kesho na bado. Nataka nichukue kodi yangu, ndio nimekuja hapa kufuata mwafaka. Unanipa kodi ama chumba nikipangisha mtu mwingine?
Kodi inaisha lini?
Kesho kutwa hapo, sio kesho.
Labda nikwambie kitu kijana, maisha sasa hivi yanabadilika sana. Maisha ya mjini na kijijini ni maisha mawili tofauti. Huenda wakati mpo kijijini alikuwa na mawazo ya huko kijijini, na alipokuja mjini amebadilisha mawazo. Hauwezi kumwingilia mtu katika mawazo yake au kile ambacho yeye anakifikiria. Labda nikwambie kitu kimoja, kama amekukataa ni vyema ukamwacha tu na ufanye mambo mengine, au utafute mwanamke mwingine anayekuhitaji, kwa sababu Jennifer huenda amebadilisha mawazo kwa sasa.
Hapana, Jennifer nampenda sana, yeye mwenyewe anajua. Kijijini nimemsaidia sana, nilikuwa najitoa kwa kila kitu, nilikuwa namsaidia Jennifer.
Inakuwaje uniambie sasa hivi niachane naye? Mimi nilikuwa nakuomba unisaidie. Mimi niongee naye, uniitie niongee naye.
Kama yule alikuwa ni mpenzi wako huko kijijini, ni huko kwenu kijijini na sio hapa mjini. Mimi siwezi kumuita Jenifer hapa aje uongee naye kwa sababu ameshakukataa na mwenyewe umesema hivyo. Na mimi ndio ni mwenye maamuzi ya kumwambia hiki afanye na kipi asifanye. Kwa hivyo ushauri wangu ni vyema ukaondoka tu ukafanya mambo yako mengine.
Wewe unajua kabisa bado siku mbili. Kwa hiyo subiri siku ziishe, uje ukae hapa mlangoni. Sasa nini maana kukaa mlangoni saizi wakati kodi bado haijaisha?
Wewe nakujua na ndio maana nimekaa hapa nakujua. Hapo yenyewe kesho kutwa nimekuja kukumbusha utanipa mwezi wa 4. Yaani sio mwezi wa 3, wa 4 tena. Nakujua.
Unajua Makweba una maneno mengi sana. Okay, tuachane nayo. Swala la kodi, subiri mke wangu arudi, then tutajadiliana kama tunaongeza mkataba au tunahama, tutakupa mrejesho.
Mkeo tena. Yaani mimi muda huu naongea na wewe kuhusu swala la kodi yangu napata vipi kesho kutwa hapo nikija mambo ya super, mambo ya madala, unaweza ukalipa kabla ya mkeo kafuata nini kwenye kodi yangu?
Sasa Makweba, humu ndani mimi sinaishi na mke wangu. Kwa hiyo ninachokifanya mimi lazima nimshirikishe mke wangu, bana mke wangu kuna moja mbili tatu hapa.
Nikikwambia kibenteni unaelewa unakataa. Angalia leo nataka kodi yangu na baba za mkeo. Mkeo kaingilia vipi kwenye mada ya kodi?
Ila kaka, kumbuka wewe ni mwanaume. Haya mambo ya kupenda umepitia. Unajua uchungu wa mpenzi. Na ni mtu ambaye nimekaa naye muda mrefu kule kijijini. Na wazazi wangu wanajua kila kitu. Inakuwaje sasa hivi unaniambia niachane naye?
Mimi sina tabia ya kurudia mara mbili. Nafikiri umenielewa nilichozungumza. Haya masuala ya mapenzi, sijui uchungu wa mapenzi au waachie kina Sharukani na kina Kajol huko India. Hapa mjini ni kazi kazi. Cha muhimu na cha sekondari, fanya mpango uondoke. Sawa? Jenifer ameshakukataa. Wewe nenda tu. Kafanya mambo mengine, katafute mwanamke mwingine. Kwani shida iko wapi?
Lakini nilikuwa naomba tu
Hey, hey. Nafikiri wewe sio mtoto. Unaelewa nilichokwambia. Ondoka.
Sasa bwana tena unakuwa mkali. Ila sio vizuri.
Kama sio dharau, toa hela yangu. 250,000.
Sasa Makweba, wewe usichokelewa hapa kipi? Mimi si nishakuelekeza vizuri. Kodi bado haijaisha, siku zinakaribia. Wewe umekuja kukaa mlangoni, sawa? Nimekwambiaje? Subiri mke wangu arudi, nitajadiliana naye, nijue tunafanyaje. Tunaongeza mkataba au tunahama. Nitakupa majibu, usichokelewe kipi hapa.
Wewe kumbe unielewi. Nachoongea kumbe unielewi. Yaani kuna wewe alafu kuna huyu. Hela zake zote anazimalizia kwa wanawake kila siku anabadilisha tu bwa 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 bwa. Kaga la damu. Wewe inakuwaje kodi yangu nilipi mapema kwa wakati? Kuwa nayo upate yako. Shenzi nini? Nyoko nyoko nyoko. Narudi kwako, sijamaliza. Nataka kodi yangu. Si tunaelewana?
Sasa Makweba, si nishakwambia subiri mke wangu arudi tuzungumze.
Haya, tunasubiria wote hapa. Nisubirie? Tunasubiria wote hapa. Tunasubiria wote hapa hapa. Kwani hapa kishereka nini ndugu yangu? Kesho maana hapa ni shinda leo na kesho.
Okay, basi kaa. Wewe si unaona mimi na faidi. Kaa.
Usipokuwa na kodi, omba na mwenzio tukusaidie kutoa kodi. Sio una kazi ya kukaa kaa tunang'ang'aa macho tu. Muangalie unaelewa sikuja demu wangu aje, si mke wangu aje, afanye. Ufanye nini? Sema una hela, wewe kibenteni tu. Unalelewa ndani huku. Huyu kaka mama nani hapa tangia kila siku.
Nilipotoka ni mbali, ninapokwenda pia ni mbali. Hai nilivyotafuta mali zangu, nilivyozipata na yeye anazitaka maisha.
Mwanangu, vipi? Mbona sikia kelele toka huko nje? Naingia humu ndani, nakutana na kijana hapo mlangoni. Vipi? Huko kuna ugomvi gani humu ndani?
Shangazi, huyu kijana sijui hana adabu. Ametoka huko alikotoka, eti amekuja hapa anasema Jenifer alikuwa ni mpenzi wake kijijini, sijui amekuja kumfuata, anataka ongee naye. Hii ni heshima ya wapi?
Jenifa huyu huyu?
Ndio.
Hivi huyu kijana ana akili timamu kweli?
Huyu kijana mimi simjui. Ametoka huko alikotoka, anasema amekuja kumfuata Jenifa. Sio walikuwa wapenzi kijijini, basi walikuwa wanapendana, mwenyewe amemfuata Jenifa, Jenifa hamtaki. Wakutana huko mtaani huko, Jenifa kamkataa. Sasa amekuja hapa nyumbani eti mimi nimuite Jenifa aongee naye. Mimi nimemkatalia, ndio maana nimemfukuza, nimemwambia aondoke.
Lakini hata hivyo kuna utaratibu ilibidi afuate. Sio anaingia tu nyumba ya mtu kama muuni vile. Inakuwaje?
Ni kweli shangazi unachosema. Kama kuna utaratibu wa kufuata, basi angefuata kwa kijijini, sio hapa. Hamna utaratibu wa kumfuata mtu nyumbani kwao eti tunamfuata eti oh, mimi ni mpenzi wangu nyumbani kwao. Inawezekanaje? Hizi ni adabu za watu.
Yaani ulivyofanya ni sawa sawa mwanangu. Bora hata ulivyomfukuza aondoke zake huko.
Umetoka wapi?